Yanayoshuhudiwa nchini. Hili likiwa tukio la pili kutokea katika kaunti ya Makueni chini ya wiki moja. Wawili kati ya wanne hao maisha yao yalikatizwa baada ya gari walilokuwa wakisafiria kusombwa na maji katika mto Ivuesio, kaunti ndogo ya Nzaui uliokuwa umefurika. Kwingineko, wakazi katika kaunti za Garissa, Tana River na Kitui wametahadharishwa na kutakiwa kuhamia maeneo salama baada ya mto Tana kuvunja kingo zake. Moige William na uketo taarifa hiyo.
Uharibifu na maafa unaosababishwa na mafuriko unazidi kushuhudiwa maeneo mbalimbali nchini. Kaunti ya Makueni ikiripoti vifo zaidi baada ya watu wanne kuaga dunia kufuatia mafuriko. Miili mingine ikiokolewa leo, ukiwemo wa mchungaji wa kanisa la AIC Mwamba pamoja na aliyekuwa akisafiri naye ambaye bado hajatambuliwa.
Ni Makueni wamepoteza watu wengi. Tukiongea mambo ya watu nane sasa hapa tuko muone. Ukiangalia Makueni yote watu wamepotea wengi. Sasa kile kinatuumiza ni watu wataishia kwa maji na kuna njia inaweza tumika watu wasiishe.
Waasiriwa zaidi ni Wina Nzambia, ndugu wa mbunge wa Kilome Thaddeus Nzambia, ambaye mwili wake ulipatikana kilomita chache kwenye mto Mua, na mwanafunzi mwenye umri wa miaka 16 aliyefariki dunia baada ya kuangukiwa na nyumba. Mamlaka ya ustawishaji wa mto Tana na Athi, TARDA, imetoa ilani kwa wakazi wa kaunti za Garissa, Tana River na Kitui na maeneo mengine kuhamia maeneo salama baada ya mto Tana kuvunja kingo zake Jumamosi. Hali hii ikichora taswira kamili ya utayari wa serikali kukabili majanga ibuka kufuatia mafuriko na mvua ya El Nino inayoshuhudiwa nchini.
And your team, let's not bring shy shows with the lives of the people of Kenya who are affected by the floods.
Kulingana na takwimu kutoka kwa serikali ya taifa, takriban watu 70 wamefariki dunia na familia 36,000 kuathirika na mafuriko. Mwigi William, TV47.